Miriam Msalale ni katibu wa afya na mkuu wa divisheni ya utawala na huduma shirikishi hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya.
Naitwa Jacqueline Wilfred Mlai, ni afisa rasilimali watu katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya.
Naitwa Naima Mkingule, ni mtaalamu wa maabara lakini pia ni mkuu wa idara ya maabara hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya.
Napenda kutoa pongezi nyingi kwa wanawake wote katika siku ya wanawake duniani. Sisi wanawake tunaweza, sisi ni watumishi wa umma, lakini pia sisi ni akina mama.
Siku ya leo ya tarehe 8 Machi tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Kama wanawake tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa katika nyanja na nyadhifa mbalimbali za uongozi. Sisi tunaweza. Mwanamke ni kiongozi, mwanamke ni mama, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni daktari, mwanamke anaweza kufanya kila kitu na anaweza akawa katika sehemu yoyote.
Kiukweli tumefurahi sana siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani. Imekuwa ni siku njema kwetu kwa sababu wanawake tumekuwa ni chachu ya maendeleo katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu.
Zaidi ya kazi kama watumishi wa umma, tunaweza kufanya kazi kama wajasiriamali. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza jemedari wetu ambaye ni amiri jeshi mkuu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, ambaye amekalia kiti chake kwa umahiri mkubwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika kuiongoza nchi yetu katika kipindi hiki cha awamu ya sita ameweza kupokea tuzo nyingi za umahiri katika uongozi wake kutoka mataifa mbalimbali ambaye yametambua uongozi wake.
Nipende kuwapa ujumbe wanawake wenzangu katika maisha ya sasa, wanawake hatupaswi kubaki nyuma. Tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, tusimame kidete ili kazi ziweze kwenda mbele, tuongeze uchumi wa nchi yetu.
Napenda kuhamasisha mabinti na wasichana huko nje kwamba wanaweza kuwa chochote ambacho wanataka kuwa. Mwanamke ni jeshi kubwa.